Kwamba mimi ni mtu wa kanisa na mtu anayetii sheria na taratibu, na kwa hivyo sikuchelewa nĩ ũndũ wa gũtũrĩka. Kwa hivyo nimefika hapa kwa mwaliko wa gavana kama seneta wa kaunti hii, na nikubalieni mwanzo nipongeze wale vijana wetu ambao wanahitimu hii leo. Wapigieni makofi. Gavana, nataka nikushukuru kwa sababu ya mipango mizuri ambayo unaendesha kwa kaunti hii, ikiwa ni mambo ya vijana kama hawa wetu ambao unashika kwa miezi miwili, wanafanya kazi wakilipwa 400 kwa siku, huku 100 ikienda kwa mzazi. Pigieni gavana makofi. Nimejulishwa na deputy governor kwamba pia mnawapeleka, sio nimejulishwa, najua mnawapeleka kupata mafunzo katika vyuo vyetu vya kiufundi, and they get certificates from NITA, National Industrial Training Authority. That is a very good thing to equip our youth with the requisite skills in order for them to be gainfully employed by self. Na kwa hivyo mimi nafurahi kama seneta na gavana, ni vizuri, na ninakwambia haya mara nyingi kwamba ni vizuri ukifanya mipango yako hata kama hii ya vijana, unawajulisha kwamba gavana na seneta wanafanya kazi papa kwa hapa, kwamba seneta ndiye naye amepatiwa jukumu na katiba. Na nafurahi nikisema hivyo kwa sababu wewe ulikuwa seneta, Gavana Nyong'o pia alikuwa ni seneta mwanzo, ili kwamba kutetea pesa ziletwe kwenye kaunti ili zifanyiwe kazi na gavana pamoja na county assembly na serikali yake. Ona ni no muhure makobi tondũ niĩ mũthũkũmi gavana agĩtuĩka mũramati na nĩ mũramati mwega. Nikubalieni nikichanganya kidogo, msione kama I'm giving you a linguistic exile. And so I'm just saying that it is important for our people to know that the senator is the one that fights for funds that come to their county. And so we work hand in hand. The other thing that I do as the senator of this great county, I chose the path of peace. My oversight is not based on witch hunting. Mimi niliamua kwamba nikipata makosa in my oversight role, kwamba nitakuwa nikimwambia gavana tukiwa kando, nampigia simu namwambia hili haliendi vizuri, na gavana wangu naye nikimwambia anarekebisha. Niĩ ndaugire tũtirĩrutanaga nguo na gavana mbere ya andũ, nake nĩ angenagia tondũ ndamwĩra harĩa hataroka wega nĩekaga atĩa? Mũtikĩhũrĩre gavana rũhĩ. Ĩ niĩ na niĩ. Na kwa hivyo I'm happy with you, my governor. I pray that God may bless you. And as he blesses you, I also pray that he remembers me and blesses me. Mimi najua kwamba hapa hatukuja kufanya siasa, lakini kwa sababu the Honorable Chief Justice ametangaza kwamba atawania urais, nilikuona Chief Justice, and it is your right, and I believe in your integrity, but you cannot make it alone. You need partners. So we welcome you. Here we have Rigathi Gachagua. Look for him. Work with him. We are looking for Kenyans that are like-minded, because we must deliver this country. And when I say this, I must also say that I have a lot, loads of respect for Governor Anyang' Nyong'o. Governor Anyang' Nyong'o, you may not know, but I've been following your politics since 1992. And I respect you. I respect Raila Amolo Odinga. And I want to say, sisi wale ambao tunaunga Rigathi Gachagua mkono hatuna shida yoyote na Mheshimiwa Raila Amolo Odinga, kwa sababu sisi hatukumpigia kura Raila Amolo Odinga. And so Raila Amolo Odinga does not owe us anything.
He has the right to do his politics. The guy that we have an issue with is William Samoei Ruto because he's the one we voted for. Huyu ndiye ambaye tulipigia kura na ambaye kwa sasa ametutekeleza. Na sisi hatuna shida na yeye kushikana na Raila Amolo Odinga, ila inatuuma akijifanya kwamba anaenda kuunganisha nyumba ya wenyewe ilhali amevunja nyumba yake. Gutire mundu ũngĩthiĩ gũtua atĩ nĩ arathiĩ kwa jirani kũiguithania kuo na nĩaingatĩte mũka na akaingata ciana. Huyu amefukuza Rigathi Gachagua, ametufukuza sisi kama watoto wa Rigathi Gachagua, na sisi ndio tuliyempigia kura. Kwa hivyo akienda kusema anaunganisha nyumba ya ODM, that is hypocrisy of the highest order and we must call it out. Kwa hivyo sisi hatuna shida kabisa na Raila Amolo Odinga. Shida yetu ni William Samoei Ruto ambaye alitutapeli. Na kwa hivyo tafadhali Gavana Nyong'o, sisi hatuna shida na nyinyi. Shida tu tulio nayo, kama baba angekuja huku atuambie kwamba nataka kushikana na Raila Amolo Odinga, tungemwambia Raila anani ashikane na William Ruto, tungemwambia ni haki yako kuchagua marafiki zako, lakini jamani, yule unayetuambia mikononi mwake ako na damu ya watoto wetu ambao ameshika na kuua. Tungalimwambia baba hivyo, lakini baba hakufika hapa. Kwa hivyo hatukuja hapa kufanya siasa. Hayo ni matangazo tu ambayo nimefanya hapa katika mkutano huu. Na kwa hivyo mimi nataka nikome hapo, but let it be known that we are solidly behind Rigathi Gachagua. Asanteni sana.
Ah, thank you. Pigieni makofi Senator. Ni kama siasa imeanza kuchacha, eh? Okay, wacha kwa hivi sasa